Hashtag What's up Sydney.
Awola.
Awo.
Ah, oh, nikisema Wola unafaa kusema Awola.
Awo. Awo. Eh,
Unasikiza? Wewe ni mgeni.
no,
Awola. Kila msee.
awo. Awo.
Ah, sasa ni tricky hapa.
Cha cha.
Freestyle Podcast episode 13. Tuanze hii kitu kama uko on.
Mimi niko on. But niko on.
Si hata kujua, si hata kujua kuna guest.
Oh, eh, awo.
Unajuanga ladies first.
Awo si awo.
Unaonaje? Awola.
Awo, si ndio?
Awola.
Eh, mi naitwa Dina.
Whichever.
Yeah, I'm Dina.
Nasikia mausiku umetusha. Wewe ni?
We acha.
Wewe ni? Oh, wewe ni Dina.
Eh, Dina, Dina.
Ah, ni Latif hapa. Ngoja, umeniambia niache karibia mic. Kulia itaniua. Ni Munga hapa hivi ama ni Ashia ama ni Latif. Tuendelee. Na tumetokea, tuko on. Tuko on cap ya.
Ama
Tuko on cap ya.
sasa mimi nimeona youth wanafaa kureduce hii nini ya kutumia drugs.
Alafu nani?
Na youth
Youth.
Wafanye wache.
wanafaa kureduce kutumia drugs. Like the quantity una take. Wewe ukishajua hii kitu imekushinda, achana nayo. Ama ni aje? Ukishajua tu hii kitu huwezi control, wachana nayo.
Oh, najua penye hii story imeanzia.
Lakini sa ubaya mtu hawezi jua ikimshinda.
Sasa acha nikushow, acha nikushow.
So ngoja bro, kwa unaniongelea unaongelea unalia tu mtu.
Ah, mimi naongelea story yangu. Si wacha nibonge.
Oh.
Ama unajua story.
Mtu sasa ananiongelea lakini sasa anakuja na huko nje.
Ah, usikiaje kusema like
Ah, si wacha tu mimi niendelee.
Si hata unajua ananiongelea.
yo, pia mi ni youth.
Unajua mimi acha tu nibonge.
Wait.
Unacheki. Haya, sasa kuna hii nini? Kuna hii riba fulani. So huyu msee ametumia drugs. But sasa vitu hizi drugs zake zinamfanya zinamweka afanye si nini? Si vitu sema authentic kama nini. Mbona unatembea kwa barabara? Ati juu sasa mzee amelewa, anaona tu yeye anaweza pigana kila mzee. Sasa unashtuka tu bana mzee amegonga. Bana morio fulani. Mzee amegonga huyu morio akipita like anastaga. Unajua pia unajua mzee akilewa unaweza jua huyu amelewa na chuani. Depending na venye mzee.
Ah,
Bro,
Ai, mtu jua.
bana mzee akilewa unaweza jua huyu mzee naye amelewa na hii pombe ya hii level.
Hapana.
Ukiamua unataka kuwa mlevi, invest kwa hii ulevi. Like usikuwe ati wewe unajua unacheza na liver. So huyu mzee ameenda huko amepiga zake za chuani, alafu sasa si anastaga akitembea.
Ndio.
Alafu anagonga mzee. Akishagonga mzee, akifika huko, we bana cheki kama mlipatana online mnataka kuanza story zenu hapa, hizo vitu mtasema tukimaliza.
Kwani ni nini?
Unacheki?
Saa hii, saa hii, saa hii.
Haya. Acha ni short ni kitu.
By the way,
Huyu mzee amegonga huyu jamaa akapita, alafu akifika huko mbele anauliza huyu jamaa, sasa wewe unaweza pigana? So niko like bro, umetumia drugs lakini sasa drugs zinakupeleka place pabaya. Juu ukiona msee anauliza unaweza pigana, yani unaona tu huyu msee kwanza anakamelewa.
Mm. Yeye anataka vita.
Huyu msee kwanza anakamelewa na chuani. Bro, msee amelewa na chuani unajua.
Bedhe, hebu ngoja.
Hakuna msee atalewa na pombe ya maana aanze kustaga.
Unajuanga juu kwani
by the way, Captain Morgan hawezi tembea tembea ni kama umekunywa nini?
Haya. Sasa acha tumalize.
Umekunywa wapi?
Si ameuliza wewe unaweza pigana. Sasa the next day alitafutwa kama sober. So na mimi nakushow tu buda.
Walai.
Ukishajua tu bro, huwezi maintain ulevi. Hata na vitu like kama huwezi fika bei ya ulevi, like we huwezi kunywa kitu hizo vitu za kichwani, hizo vitu zinakuumiza liver. Hata na ulevi. Juu bro, huwezi tuambia ati sasa wewe ulianza kuchokoza wasee juu ulilewa. Kesho yako utakujia ukiwa sober na kuna kitu unaweza fanya, unacheki. So alafu pia inakaa kama unajua ulevi yako, Like kazi unafanyanga daily ama vitu unafanyanga, like ulevi yako ina affect. Meaning huwezi control ulevi yako, unaona? Bana, achana na pombe. Hujafika level ya kulewa. Ati wewe ukilewa huwezi fanya hii. Ukilewa una behave this way. Iza. Manze kunywa tu maji, like kunywa tu hizo.
Hydrate.
So mimi sijabambika na hiyo riba juu. Bana, wewe unatumia drugs juu wasee wanatumia. Bana, angalia drugs unatumia. Wewe unalewa na kitu chwani nafanya sasa unaanza kujiweka kwa mashida zingine hata haifai, unacheki.
Bana.
Kama huwezi control pombe, time yako ya kulewa haijafika. Achana na pombe. Mimi hata sijui kama unaweza wewe una control pombe zako, but kama unajua pombe huwezi control, achana ulevi.
Naweza msee unitafuta kwa hii poa.
Wewe hata mimi hata nimejam. Mimi hata
Umejaa mtu
Ona, by
nimejam.
sana.
the way, hii ni episode 13, eh?
Episode 13.
Nataka manze, nilikuwa nimesahau ama hata before nisahau, nilikuwa nimeshakumbuka. Sasa
Unaona, hiyo ndio tunaongelea.
tulia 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 tulia.
Bro.
Nataka manze ni big up kwa watu wako behind the scene. Leo tumejaa man.
Ai manze.
Leo lazima tushukuru watu wamekuja behind the scene.
Lakini manze izeni sijawa big up.
Yeah, si ndio maana nakwambia huyu jamaa tu ni kunini tu. Wewe ni mwalimu wa kiboko.
Zizi. Zizi, naweza unda.
Wewe kutulia. Haya. Eh?
Naweza unda. Big up SM, big up kuna nani director.
Kuna mada.
Kuna
Ameshika shika vitu kwa kichwa.
hey.
Anaka isa.
Alafu siku leo tuko na new couple in the building. Big up. Thumbs up kwa
By the way, Prince amekuja, Prince ako behind the scenes, sijui amekuja, Prince amekuja na mtu wake.
wapi Prince? Wapi Prince na wapi Prince? Oh,
Oh.
Wapi Prince na mtu wake?
Princess.
The princess, wapi Kingdom?
Haya, si tumalize. Big up, big up.
But ina noma, ina noma.
Sasa sisi tunaanza. Tulikuwa tuna big up.
Ina noma.
Usifeel sana nini?
Zi huja big up kila mtu.
Usifeel sana appreciated.
But tuko wengi leo.
But wewe unapiga kazi fiti. Wewe msee. Wewe achana huyo jamaa kucheza pesa.
Nani? Wacha kwa point point nikao unawafunza.
Wewe hata sasa mimi naongelea direct. Huyu msee upiga kazi fiti. Ni venye wana wa jam bana.
Director ulimuita the following.
Wewe ukisha kwa direct unafaa kujam. At times unapiga huyu msee kiboko buda kaa kwa set. Juu hatufai kuwastia time.
Bro, nimekuwa nikiundergo shit man. Hata unajua.
Sawa.
Na imekuwa devastating.
Huyu msee hata huyu msee anakuwa na title. Huyu msee anakuwa na title gani?
Nani?
Juu msee sijai, by the way, kuna funny thing hapa freestyle.
Huwa jezi ya Chelsea huyu, boda boda FC.
Huyu msee namuonanga tu akipiga shughuli zake time tuko set. Mimi hata sijui huyu msee anakuwa na title gani.
Nani huyo? Nani? Na watu wanakunywa behind the scene.
Anapiga sasa anacheza sijui PES. Sijui anacheza PES.
Hey.
Hii ni pombe.
Lakini
Weka chukua tumbler.
anafanyanga kazi fiti. Big up kila msee.
Sorry.
We tuanze mambo zetu. Tuachane na hawa wasee.
So nilikuwa na big up wasa kwa behind the scene manze, big up mpaka kwa sijui kama nataka niweke up kwa nini Pedi. Big up to Bradley. Lakini Bradley si Pedi, oh yeah, Bradley si Pedi my guys.
Oh.
Bradley ni msee mzuri. Big up to Bradley, big up to mazee kapuli hapo nyuma ya Prince na mtu wake.
Before uendelee.
Na kila mtu behind the scene, cameraman na every other person.
Nilicall
Na kila mtu.
Sibu tutoke kwa watu wa nyuma wanarudi.
we sawa, lakini nilicall msee wetu mmoja hapa bana. Tulikuwa tunatoa pedi. Huyu msee bana.
Nani, by the way, msee wa Boda Boda FC anaitwa Sench. Kama unajua Sench, Sench ni deep underwater, underwater.
Tuanze hiki kitu.
Sasa talking of ulevi by the way.
Si tunajua huyu msee mtafutie huyu mtu.
Sema nimekosa mtu. Talking of ulevi. Sasa unajua nimekuwa Musuku.
Tutakutafutia mtu nini?
Kuna wera wera mimi shughulika huko kwa Musuku. Sasa huko Kisumu kuna club fulani mimi huenda, I think daily, in fact daily. Sasa unajua kumenyana ni host. Haizi ingia kwa nyumba before saa 6 usiku. Daily pia. Akimaliza kutoka job lazima tuingie tulewe, sasa 6 ikifika. Juu pia tena yeye ndio ako na kifungu ya nyumba. So siwezi ingia before aingie. So yeye,
Unahostiwa na tulia. Unahostiwa na mwanaume ama dem?
Ngoja.
we pombe yangu iko wapi? Na boy na usikiwa na boy, cheki, big up to Lewo manze anani host.
Cheki mimi
Sasa venye niko Musuki, tulia nimalize story yangu kwanza.
ati unahostiwa na mwanaume ama dem?
So huyu Lewo
Mimi nataka niongelee hiyo story yako.
kwa tunakata naye. And then ni place tunakata, nimenotice kitu fulani. Nataka maguys tuelewane, nataka tujue. Tunakunywa pombe juu ni addiction ama tunakunywa pombe juu tuko na kitu tunajaribu kupigana nayo kwa life na tunajaribu kusuppress ya kwa tei. Unajua kwa sababu I'll give you a chance to speak.
Pombe.
Kwa sababu okay, then speak.
Yeah, you should.
Sasa unajua, tulia kiasi.
Yes. Pombe. I
Unajua nyi wawili, tulia, nyi wawili bana, sijui zimeshika ama nini.
Yeah, oh yeah, speak. Sawa.
Huyu msee hata hajamaliza story anabonga.
Lazima tushike.
We maliza hizo story unabonga kwanza.
kwani sorry.
Sawa.
We huwezi tuache.
So basi nilikuwa na mimi kusema venye nimekuwa Kisumu, kwa hiyo club naendanga kila siku mimi na beshte yangu tunaenda kunywa tukiwatch ball. So nimenotice za mzee fulani manze, he is maybe in his 50s, but now the nigga As in hajai kuwa sober. Anakuwa na sura yake nyingine, alafu unajua sasa ni zile wale wenye wamekunywa mpaka sasa sura yao imeconform to pombe, yani unatoa msee na ni mlevi.
Yeah.
Hata akakuja mbele yenu ati ana kampenia, wacha hawezi amini. Unajua yule msee pombe inamuita tu sura hadi haziji, as in hiyo ndo sura yake.
Unaona
Una
but
Malama
urembo.
hiyo depend na pombe.
alama all the fuck. Yes. Sasa si amepiga zote combine, anapiga za hii, anapiga tena za huko ng'ang'o, achapa tu eni.
Juu mimi najua zile fulani, zile za unajua kuna pombe iko manufactured na msee.
Sawa. So hizo pombe amekunywa inaonyesha venye life yake inaenda vibaya.
Yeah.
But funny thing, every time anaikunywa, I see him start speaking to himself. Alafu anakaa ni kama ana mpaka machozi inatoka. Unamsoma, unamsoma, akikutana na msee ndo atajipata ni kama zimeshika anapotea. But akiwa tu alone amekaa hivi, anakaa ni kama anapigana na kitu. Ni kama anahitaji pombe ndio suppress some emotion or some feeling or some. So nashindwa nikijiuliza, maguys, tuna to make sure tunajua tunakunywa hii pombe juu mazee, unajua I'd rather ukuwe addict in that like unahitaji hii tei juu umezoea, but usikue unaitumia kufight kitu. Because he speaks plainly, I can see it. As in mpaka na feeling wake azimesha muziki mara moja, ile ni club kama mama yao. So kelele iko juu, so unatumia chance yenye kuna kelele ya ngoma and then watu wakuangalie wewe kukunywa ukiongea. But ukimsoma unaona ni kama na feel like anaweza kuwa na story ya kupea wasee.
We sasa we hiyo story yako.
Sasa haezi tu
Wewe unaona wewe kunywa pombe juu ya
vibes.
nini?
Na mimi hukunywa pombe tu on Sunday.
Kujibamba, kujibamba.
Guys, mom, mimi nakunywa pombe on Sunday tukiwa freestyle.
Alafu majamaa
Hizo siku zingine siku ya job wewe niko job.
umse amesawa kakam na
My employers, niko job, niko job man.
buda, acha hizo.
Sikunywangi pombe kwa job.
Na nilikwambia
Tuendelee.
Pombe haitaki reason ya kukunywa.
utafute mtu.
I think
By the way, si ni wa Kenya, mbona tuna explain? Tuendelee.
pombe hutaki kuwa na reason ya kukunywa.
It is self-explanatory. Kama wewe ni Mkenya, it's self-explanatory.
You just ukipata pombe, you just take it.
Tulia mdema bonge. Hey, bonga sana.
The moment unaipea I think reason ya kukunywa, ni kama unajidefend why unaikunywa frequently. So I think I know hiyo ina make sense.
Oh.
So I think pombe unakunywa tu juu umepatana nayo.
Wewe kunywa pombe juu umepatana nayo.
I mean yes.
Tena unakunywa for the wrong reason.
Then basi
Hufai kuwa unakunywa pombe.
wewe unakunywa pombe juu umepatana nayo.
Wewe kunywa juu ya reason.
Reason gani? Maybe kujibamba.
Success, something as
Success nothing.
Kujibamba, ya, kujibamba.
kujibamba, leisure.
Lakini ufai kunywa pombe juu ati kuna stress unataka kunini.
Sasa ukiingia class alafu one pombe inapitishwa chini ya maji, utaitisha wakupe.
Eh, hizo ndo reasons. Walai nitakunywa. I mean.
Buda, mi
Uko shule gani hiyo?
Ah, lakini nilimaliza kusoma.
naye before tuendelee, mi si feel fit huyu jamaa akiwa na hii nini hapa. Bana, toa tu hiyo mafuta yako hapa bana. Wewe utafute mtu, toa hiyo nini kwa set.
Nini?
Hiyo mafuta umeficha hapo.
Eh bro, kwani inaonekana kwa kamera?
Huyu msee tulimwambia tu bana, tafuta tu mtu, utatuaibisha.
Ni mafuta yangu ya kuji.
Huyu msee anakuja hadi set amebeba hiyo kitu itaaje?
Hii ni Vaseline bro, nataka tuipromote.
Hii Vaseline hata ni yangu ya lips.
Wewe unaangalia nataka tuipromote.
Kwani kumetoka bafu?
Iko wapi?
Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Ilikuwa yangu.
Kazi hatuwezi promote.
Yo.
Unaona ni sasa unaona ni pink ni ya mademu.
Ndio maana mimi nasemanga mimi sitaki kudeal na wasee wanajuana kwa set. Like wasee washakuwa na kitu
Ni nini?
Hatujuani, ameangusha kwa kiti.
Yo, ilikuwa yangu.
na
Man, unajua msee pia, we kama ni demo huyu jamaa, rudi bana, anaumia.
But they, for the girlies, I hope you know this one.
Umekaa home sana. Rudi.
we
Good.
Manze huyu jamaa hebu tumbiga pato nani?
acha ufala. Ona like
Acha ufala, rudi bana. Rudi, huyu jamaa anaumia.
zi kitu iko ni
Umekaa home, umepika pika home. Rudi.
si kuumia, ni the thing is mimi sitaki kudeal na wasee washajuana, like
Oh.
Kwani why?
washaikuwa na kakitu then na deal nao kwa set. Huyu msee alipataje mafuta
Bwana ka kitu.
Ah,
yako?
Si imekuwa kwa kiti.
bro. Zi, ka kitu gani? Pesa. Pesa kani? Hataki kudina watu wako na pesa.
Tumekuwa na
Sasa majamaa tunasema we usilewe juu umepatana na pombe.
Ka kitu.
Usilewe juu unataka ku reduce depression ama stress.
Ulewe juu.
Wewe uko na depression, wewe tafuta solution nyingine.
Weji.
We bana, we lewa tu juu vibes and inshallah.
Weji.
Unajibamba, unacheki.
Najipia mademu wakiomba kapombe ikwe. But moving on swift.
Lakini
Swift. Kuna kitu manze niliona.
Briefly.
Siki sijaona accident real life, niliona juzi accident real life. Hapa up close. Hapa hivi mimi naingia naenda penye naenda alafu accident ifanyika hapo. But manze hapo hapo tu manze.
ilifanyika tu ukiona.
Hadi nikaongea kidogo na mtu amegonga, nikamwambia wewe mbona ulipiga U-turn kwa katikati ya barabara? Mtu anaamua tu anaenda afuta anaanza kurudi na kuna watu wametoka nyuma yake wakamchota.
But mimi naona
But hata ilikuwa story yangu ilikuwa tu Kisumu manze wasee wana respect nini zebra crossing. Kakamega watu respect bana, Kakamega respect zebra crossing.
hiyo kitu imeniuma sana.
Bana, obey the traffic rules man.
Hiyo kitu imeniuma sana.
Human life matters. Mbona sana advocate ya upuzi? Wewe kuwa
Lakini
Hiyo upuzi, human rights
serious.
like walisema Walisema kuna kaunti zingine ukicross barabara unafaa kuangalia hii unajua kuna barabara like hii ya two way, ndio like hii side uko sure inafaa like magari wanatoka hii side, so wewe unafaa kuangalia hii side, but sasa kuna kaunti zingine bado unafaa kuangalia huku na huku, bro,
unataka kumi si upuzi.
Kama Kakamega.
unafanya nini?
Kama Kakamega actually.
Sasa ati pikipiki inatoka the wrong road ama wrong side. Inatoka
Wrong side,
Lakini
inakuja na wrong side na pia hii gari yaani unashindwa ni
ni wrong side.
unajua wanasemanga ndio wase wapiko si wase wabaya, lakini
rada. Wenyewe tuko nyuma. Vitu mnatumia ndo mbaya.
bana wengine wenu sijui mnatumianga nini. Mzee anatoka huku bro, na wewe una expect jamaa
Hata honi bro, hata honi, hata signal.
Anafanya nini?
Najua sina pikipiki but msikuwe hivyo.
lakini hiyo pia ina depend na county huku.
Lakini big up to msee wangu wa Piko.
Anaitwa nani?
Hiyo depend.
Anaitwa nani?
Akwanga mfiti, anaitwa Thomas.
Zi hiyo we
We big up to Thomas.
Walai, si msee wangu wa Piko.
Cheki cheki, big up to Thomas msee wa udem wa Piko.
zi.
Na umletange
Hatuwezi enda
Mumpromote.
kwangu. Usikuwe hivyo Thomas.
ulilipwa ngapi?
Msho. Nani?
Ulilipwa ngapi?
So hivi ikienda mbele.
So una subscribe, unamlipa per month
Ako.
Sasa so wewe mzee anakulipa so alafu unakuja atu big up.
ama? Ni Mathayo, Mathayo ndio.
Ba hizo ni gani man?
Ni nini?
Ah, ngoja.
Si wewe una gari, mlikuwa mnikujie.
Wewe ndio unampea so
Sasa mimi kweli michele.
Cut, cut.
Si mimi nitaenda demu wangu man.
Ni nini?
Sasa mimi nakujaje?
buy gari bro. Wewe kuwa na chali wewe
Usikii,
Bottom line.
pia. Tuendelee.
but mimi tunajua ni mzee anafaa kunikumbusha hiyo ni
Bas. Bro.
Unafaa kuwa na gari, unafaa kuju.
manzi yangu bana ama mamangu. Sasa wewe unani hiyo kitu unaonanga actually mimi sitaki
Kwani hapa mi hapa sijakuja kwa chali yangu actually.
Mimi sina dem.
kuongelea mbaya kwa madem.
I have talking about chali and dems, mimi sina dem pia.
Mimi sitaki kuongelea mbaya kwa madem, but unaona we dem bana, we dem.
Kuwa na pesa yako ba.
Wewe unaambia huyu msee ati una gari nini?
Tegemea pesa ya mwanaume.
Wewe si dem wa huyu msee unamwambia tu una gari nini?
Ehe. Hii podcast ya boyfriend yangu singekuwa hapa first
Ati
Mimi sina dem.
place.
si tulikuinvite ka guest.
Eh.
Wewe tulikuinvite ubonge, hatukuinvite tukujie.
Manza kula moto hii pod, manza kula moto hii pod.
Juu ati
Calm down, calm down, calm down.
Z.
The tension is
bana
Moving on to the next.
high. Tension is high.
tumekuinvite ubonge, una mambo na gari.
Unajua bedhe.
I know, juu na big up mse wangu abaye.
Hiyo ni responsibility ya manzi yangu kunishow babe, bado hujabai.
Oya, oya. Kwa una gari, tulia. Juu inakusumbua sana. Nunua
Hiyo
Mimi
gari, nunua gari.
take hiyo kama motivation actually uchukue
Precisely, precisely.
tunajua.
Word.
kagari nisikie vibaya.
Mnafanyanga aje? Mnafanyanga aje hiyo?
Okay,
Clock
Ndio hiyo, ndio hiyo.
can I tell you something?
Fanya hivyo. No, no.
Let me tell you something. Okay.
Don't tell us anything. Just
Hata nikushow kitu, unaona mambo na sijui msee kuko na gari nini.
ni mindset.
Kila msee anajua kitu anataka. Wewe maybe unaweza bonga msee, bana wewe una gari nini? Na huyu msee ana plan kubuy gari kesho. Wewe hufai
Nas
Basi sasa hiyo sasa ni more motivation.
kumkumbusha. Unamkumbusha nini? Ah, hakuna motivation. Mimi sitaki. Ningekuwa nataka motivation, singekuwa na hiyo plan.
Okay, my bad, my bad, my bad.
Singekuwa na hiyo plan.
Mami.
Unacheki? Singekuwa na hiyo plan. Nyinyi ndio mngenikumbusha.
Tulikuwa kwa mambo ya accident, tumekuja kwa mambo ya kununua gari.
Sawa sawa.
Okay, ziko both in line bado, but
But
Lakini we, before
kitu tunajaribu kusema ni maboys tununue magari, maboys tununue magari jo.
talking of up close, accident.
tuendelee, magest wote huwa tunawaita mkampod.
Bottom line.
Alafu mnakataa.
Hii mambo ya kutuambia sijui tuma fare, sijui. Unajua reason tuliwacha kutuma fare?
Clock, clock, clock it, clock that.
No, we can't clock that.
Zizi tulie, sijakataa tutatuma fare.
Clock it, clock it.
We, unajua reason?
Mbona unatuma fare?
Okay, kuna hii time tulikuwa tunaita maguest podcast.
Sisi tunakam.
Unacheki? Then tulikuwa tunawatumia fare. Unajua reason mbona tulitumia fare? Kuna mdem tu aliprove tu yeye ni mjinga tu. Yaani ye ako tu down.
Mzee.
Kila mtu ako down, lakini yeye aliprove tu bro, unakula je fare kitu hata hajafika sawa, wewe unakula je?
Ako chini ya pipe ya
Unasho manze tunataka kutoka podcast.
I mean, unajua kuita mtu hapa si eti watu wanakujanga juu hawana kitu.
Wewe tu get.
So unafaa uonyeshe efforts, maybe the girl.
Just say, speak, man.
Okay.
Maybe whatever mwenye alikula fare alikuwa na vitu zingine za kufanya.
I'm listening. 250. Aendelea basi.
250 ilikuwa punch. Hata nikushow.
Punch yote.
Nani anakula pesa ya tuktuk?
Kwani alikuwa anatoka wapi?
Deme yote unakula punch.
Vihiga?
Unaingia nyasi na punch.
Ah, wachana. Mpaka ni ona vile nilikwambia.
Alikuwa anatoka side gani though before
Ah, go hapa
Hata nikushow.
tumtetee?
Joyland.
Hata zi ufai kutaja, but hata nikushow.
Huu dem aliniboya.
Kitu iko ni zi miss ona kitu tunajaribu kusema.
Unaona huyu dem wa matako unajijua. Bana fuck you man. Fuck you Victor.
Manze Shiko ulifanya vibaya.
Hata si Mkikuyu, sikii ni Mluya.
Okay, nikwambia mbona nimeleta hii riba. Kitu ile nini?
Okay.
Mbona useme hadi nishatoka, nyi tumeni nangoja tu nishatoka hadi.
Bana na bunda.
Nakuja.
Manze na alikula pesa.
So me I was like, si ungesema tu manze.
Sasa wewe unateta dem
Uko broke na unataka pesa ya kufanya
Ah, mi
amekula do na mimi.
kitu fulani.
sina issue na hiyo do. Mi niko na issue ni si ungenishow, ungetushow tu manze.
Niko na issue na si ni watu wazima.
Nyinyi kama freestyle.
That's why na big up msee wangu ambaye pia anakujanga.
Nataka tu huyu mzee wako wa bike, huyu ndo mzee. Wewe chali wa huyu manzi. Huyu mzee wako wa bike amebiga up sana.
Thomas, umletange kwangu Thomas man.
Angalia, enda kwa M-Pesa, huyo Thomas utumiwa hiyo hata utapata tumangi.
Acha hizo. Thomas Obiero.
Atumangi hata hiyo fare, atumangi hata hiyo do ya piko.
Yangu. Ah.
Sasa
Unatumanga?
Yeah, people, jeez.
Ama do you pay in cash or in kind?
mbona nimeleta hiyo story ni like mimi naonanga madem hakunanga mbona ukule fare, si waambie tu msee manze mimi nani niko njaa. Wewe niweke tu hiyo do nikule.
Ah ah.
Like kuwa real, hii mambo na kuwa real mtaambiwa hadi lini?
Man.
Hamkuangi real.
Tuko 2025.
Ni kwa nini nyinyi mna deal na kina nani
Most of you.
WSR ndio ako.
Si hata tunadili na kina nani?
wanaomba fare ya
Tuko 2025.
Tumekwambia ni guest.
kidogo?
Tumekwambia ni guest. Si hata tunadili na kina nani? Alikuwa guest.
Na sasa
That si angetushow tu manzee mimi na niko mbaya.
okay, wewe ndo uko mbaya at the first place, ulimtrust ka guest yo.
Yeye ndo ako mbaya. Kutrust mtu ni kwa mbaya. Kwa mbaya ni hiyo kukula hiyo do.
Umjui.
Kwa trustworthy. Oya, wewe nawaambia hivi, nawaambia hivi.
Hey. Sukwe tu real.
Wewe ulikula fare yetu wewe msichana wewe.
Ungetuambia tu uko njaa tukutumie hiyo do hata double.
Saizi mtu husema tu shida yako nayo, save on time.
Sisterhood is happy, by the way.
Piga simu sema maguys sina la kulala, nakupea la kulala, unalala.
Manze, imagine msee atakupenda. But sasa okay, kitu ilitubo, the thing is, unajua umetegea msee, umekadi leo tuko na guest, tumeka hii, like tuko na guest.
Sasa msichana anakula fare. Why? We are upcoming.
Hiyo ndio kitu bo.
Hadi akasema nataka food, tukafanya prep ya food. Unajua
Ah,
Hiyo ndio kitu bo
hatukufanya food.
huyo alikuwa njaa.
by the way.
Nimeacha kumtetea.
Si ni Mluya, si you know.
Oh!
Si Mluya lakini Mluya.
Okay.
But mi sijui, but nasema tu like we unajua msee huwa alijua hiyo do. Msee aleta zile preparation ameweka bana, wameweka hii, wameset kila alafu na
Man, mindset. Unajua kuchange mindset ni ngumu.
I know, uwe nauma akili.
Change mindset ni ngumu. Ukisha lock in at manze the next 1 minute nitapata.
alafu ndo hiyo time ndo unafaa kusaka msee tena ati
By the way, mapedi mkijua manze nafaa nikutafuta kioni aje. Sawa. Unajua ukiniambia ati sijui wewe nakuja kutafuta kwako alafu nikukose.
you focus bro.
Unajua nilikuwa nisha set mindset in the next 1 minute napata stuff yangu and then I go back to my house and then I smoke my shit.
Yeah.
But now sasa tena umepotea. Sasa inakuwa tena
Mi siko kwa stories za watu wa smoke
Upatikani. Na sijui, I don't know what.
una elongate my time of highness.
wa nini.
Haya. Nimechora hiyo riba. Sema nipige story nyingine.
Ah, hiyo hata tumecut.
Sasa ukishaeka msee hadi amechange mindset yake, amepea vitu bana, we kama unajua vizuri utatokea.
Mtoke.
Ambia tu msee ukweli. Mimi napenda watu wa real. Ambia tu msee ukweli, mimi naye nawadanganya tu but niko
Mi hata si punctuality.
Walai.
vibaya.
I swear, punctuality.
Yeah.
Me for me ni punctuality.
Umesema wewe unapenda timing.
Like, I know.
Unapenda mse serious.
Timing si shida.
Kama tumesema saa fulani, nikifika hapo like nipate vitu sawa. Kama mko punctual, hiyo ni shida yenu. Mi sijui, I don't know. By the way, mi ni guest, nimekuja leo.
Niggas, if you say it's 2 minutes, don't waste time, huh? Be punctual.
Be punctual.
Yeah.
Be there on time.
Just puncture, just puncture it.
Punctualize your work.
Just puncture it all down, man. And take your 2 minutes. Vizuri.
Seriously, I mean,
Serious. Take it serious.
time, time.
Hebu mnipigie story ya wiki yenu. Wiki yenu imekuwa. Yara sijauliza vile mmekuwa.
Labda huwa niulize, sasa nakwambia aje wiki yangu bana, wewe mwanaume.
Sasa baby kauliza huyu kijana mwenye ni
Huyu
Azi
mention.
ashaniambia mi si dem yake.
niulize.
Mi hata simjui ni nini.
Sasa ni ukweli like usi si ni mama yako anafaa kuuliza na demu wako bana we.
Yeah. Emotions are flaring. Emotions are flaring. Take it down. Kunyweni pombe. Kweli wa pole. Aya, uliza huyu mvulana.
Lakini si ati kwa ubaya, like naambia tu msee reality, like mamako ndo anafaa kujulia wiki
Uliza huyu mvulana eh.
Briefs, briefs.
yako, wazazi wako, iza.
Nigga is just so it's so masculine yani.
Mbona tumecheza?
Unajua bei. Haya, wazazi wako, manzi yako, like mtu wako anafaa kujulia wiki yako.
Yeah.
Lakini for mental health, tunafaa briefing, what's new?
Unless when si
But then me, this time round kitu imenishangaza ni freshers. Wameingia wengi, the place is so crowded. Kama Latif mwenye ako. This place
Ndio nashtuka.
umso wetu alati.
imejaa siku hizi.
Emotions are
Be
Unajua basi sisi tunajua
flaring.
nice.
majina zingine. Washa share kitu.
Wala unasikia
Yaani
Tumeshare tu
vibaya.
like
greeting bro, handshake.
Si tunashare kiti yote.
Sisi ni Raila, tumeshare kiti.
Ni nini?
Na wewe uko na kiti.
mmeshare a lot sana
Nini? Tuendelee.
na umekaa.
Cut short.
We, tulikuwa tunaongelea wiki yako bro. Ukasema huyu jamaa anafaa kuambia wiki yako, uulize.
Azi mimi nimesema
Hebu
Mi
tu
muulize hii.
nimesema kitu nime notice recently. Like huku kume crowd unlike
like amebo
Oh.
hizo siku zingine.
okay, mimi kitu nimenotice ni mi nashangaa like siku hizi wase wanasoma haraka ama ni sisi tunazeeka.
Sasa si
Juu mimi naona tu hawa si ni wadogo
No.
una repeat sana, endelea.
bana. Hawa si ni wadogo. Mimi si repeat. Mimi sijai repeat.
Man. Ni vile siwezi clock it, ninge clock.
Tusiende kwa vitu za nini juu hapo.
Sijaribu.
Yeah.
Wanasema nimeenda the other side.
Like mimi naona wase wamejoin, hawa si wako young sana. Hadi si ati nilikuwa
Yo.
Hata acha wenye wamejoin.
naangalia, si ati sana nilikuwa hunting, ni ile tu nimeona tu unacheki.
Fuck. Wanasema ukaribie menje. Oh, we manze umse aunt but ame nini ame
Mimi
Yes, si pedophile pia.
conclude.
By the way, kwani mtu anajua inaweza kuwa 18? Talking of 18, talking of 18.
Iko kuna hadi mtu wa sijui 17. So huyu msee alisoma aje?
Mimi nayo kwangu bana, usiingie kama una ID.
Problem hata si wenye wana nini, wana join.
Kama una ID, ukuwe hata na NSSF.
Shida ni
Wenye wanamaliza, like wenye wako fourth.
Mnakaa mkae wakubwa, mkae wakubwa.
Kwani mimi niko
Si umemaliza wewe? Unamaliza ama umemaliza?
eh, like mimi nimemaliza. Sasa unajua graduate.
kwani mnajuana?
Sijui sasa.
Ah.
Wewe
Sijui, sijui.
rada.
Umesema unamaliza kugraduate na
Si ati mimi niko na chuki na nyinyi. Like mimi nauliza tu like rada yenu mnaingia kwa stories zingine mnafaa
Unacheki bro, mimi huwanga magnet kwa madem. Mimi buy maraka.
ni magnet ana dem.
Ai. Yo.
Mi wa attract, unacheki. So unaona ni aje nikiona basi dem moja.
Ana attract madem lakini anashika mapilo tu kila saa. Akaona mzee akaona teddy bear. We ni
Ah, oya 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 oya, acha upala oya. Ona, sikia, sikia.
Ulionea wapi kwa
Lakini
mwanaume mbona kuna teddy bear?
iko wapi? Uliona wapi?
wapi?
Bana hajai kushona mna nini?
Ah, iko wapi?
Ai, we bana,
Na share log.
Wewe umeona teddy bear hapa?
we alikuonyesha wapi?
Wewe unaona teddy bear. Na teddy bear.
Huyu mzee ni sawa.
Wewe unajua wanasema project insecurity. Sema project insecurity.
Zi.
Ai,
Bana
Ni kama ana reflect when you una your mirror in your stuff
eh.
okay, lakini kuna vitu zingine sasa mwanaume unakuwaje
towards me.
Mi alinionyesha lakini we ulionea wapi?
teddy bear?
Unajua niliacha
Sasa unaona, mimi sitaki kudili na wasome.
Hapa ni play along. Nimeruka. But sawa hapa.
Alikuonyesha.
Teddy bear. Yangu inaitwa teddy bear. So tunasema
Alikuonyesha.
tunait
Nyinyi hata nyinyi mkwende huko.
we. Mimi naona zenu zimeshika sana.
I know.
Zenu zimeshika sana hadi mnaongea tu vitu irrelevant.
Okay.
Mafans mimi nawapenda. Zangu zimeshika man.
Huyu mzee alikuwa upcoming artist.
Manchester inacheza leo na Man City. Na Premier League imerudi.
Hiyo drill ilipotea wapi?
Oh yeah, na I want to echo what I said last week.
Ah. Yeah.
Kwa deputy head teacher.
Mzee.
Nilisema last week mademu buy maboy wenu jezi. Na naongelea kapuliko hapa mbele. So nasema aje yani, unaona ukiwa na mtu bana buy mtu wako jezi, si ndio?
Oh, sawa.
Mtu wako wewe imagine mtu wako anakuja kwa video na shati ya vest bana.
Kama
Vest ya white kama ile jamaa huko nyuma.
yule
Na ati Man U, Man U, Man U na amevaa vest ya white. So prove no
ah,
Usikii mi
Man U, so buy jezi, buy jezi.
I know, va jezi ukawe ni wa Man U.
believe kitu ya nikikugift wewe pia at times unigift
But then mimi ni wa Man
Reciprocate man. Yeah man. Au mademu aliyetoka kwa broke, broke, broke.
But siku hizi
Hey, hey.
sasa ina depend pia na mademu kuna wewe.
U. Pia mi nashangaa like
Mimi wangu hajailia.
Hata unashangaa.
Mimi wangu hajailia.
watu wako na do.
Sasa huyu mzee anasema okay,
Lakini pia do inasumbua eh.
Watu wako na do.
lakini okay, wewe unaona mzee wako anakubuyia magift nini? But sasa wewe ikifika sasa siku yenye wewe pia unafaa kumnini? Ni mamechi azi bro.
Man,
Si wewe
Ah, ah, ah.
ati sasa dem
si
Ah, ah.
analipa goodness
Ah, ah. Pia mi nimekataa.
Okay, kuna msee alisema wewe kama ni
na game. Na panty fulani different ya hajavaaga.
tulia,
Sasa ndio ikuentice ni kama hatujakulanaga before.
kuna msee alisema wewe kama manzi yako
Unaona?
Si ana rap vizuri.
Packaging, packaging.
hakuna mambo na kurap bro.
Hiyo hebu clock hiyo shit.
Hakuna mambo na packaging.
Packaging. Ooh, by the packaging mtu wangu.
Kuna msee alisema manzi yako kama like wewe unambayanga gift, ye ni mchime. Yeye na wewe unambayanga gift alafu yeye sasa ni chime chime.
Eh, ni chime. Eh.
Wewe pia change, wewe pia kwetu chime.
Chime. Kweli kweli kweli.
Sasa mnapeana nini? Chime.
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 Juu actually unajua siku hizi
Chime ni mechi. Unaelewa? Zini words tunatumia ama tuna change.
Oh. Chime.
kuja hajawahi kufunza hizo lugha na
Chime.
Galu ya si sana though.
mnajuana.
Galu ya shije.
Tujuani sana.
But sasa ni hivi, wewe msee wako anakubaya magift, wewe pia bana fanya tu hivyo.
But mi na believe kwa hiyo love fulani.
Imagine si wanaume hata tutakangi hata hizo vitu expe. Mimi utakuja tu umenibaya kitu tu kingine ya ufala. Na nitafeel tu mzee udema ananipenda. Unacheki? Si lazima ati
Walai. It is the effort that counts. The little things.
It's the effort. Me for me hapo sitasema wasichana. I think
Na pia
Ukuwe serious.
unafaa tu kuwe na kitu ya kupea mtu wako kidogo kidogo tu hapa na pale.
Clock that.
You know.
imagine undo the first girl, amekubali na hiyo risto.
Kwa hii podcast. Unakumbuka ule wa last time?
Yo.
We alikuwa amejam.
My boyfriend, I love money. Unakumbuka ule wa last time?
Ndio
Ah, by the
Yo.
hatujakataa kila mse
way, umeenda TikTok yetu.
Kila mtu.
hatujakataa kila mse anapenda do.
Kuna dem ametusiwa ya kupenda do.
Kila mse anapenda do. Hiyo inakata cross both genders. Hiyo
Money is unisex.
Okay, money is unisex.
hakuna maisha inaweza kuwa bila do.
Yeah.
Lakini pia nyi wanaume msikauke hivyo sana eti juu
Bana
Lakini sasa
sasa money ni unisex.
gava ndo iko job.
wewe ina depend na wasi unapatananga nao.
Unajua for a girl inakuanga ni kureciprocate.
We
Usi expect mi nianze kukubuyia gift ukuje nikuletea moja.
Eh.
okay, we bana ungekuwa
Like at
Oh, kweli.
unazari nimesema huyu msee anakubuyia vitu, gifts nini?
least
We pia si ati msee.
oh, huyu msee anakubuyia. Kama anakubuyia hauna excuse. Yo, buy
Lakini sasa unapatanga wademu wanapenda ule msee mwenye anamtreat roughly. Like mimi hata sijaijua venye hiyo kitu work. Oh, tu msee anamtreat roughly, yani ule msee hata ambai kitu nini.
Unapenda mademu gani? Oh, I thought like crafting bed, man.
Ndio maana msee alisema the moment dem amekuita ati you are such a nice guy. Ay, we ushakuwa fala.
Unakuwa Mr. Nice. Woo. Eh.
We unafaa kuwa a good human being, unafaa kuwa a nice guy. Umeweza kutumika.
Itakuwa worrying ukiwa na boyfriend mwenye si toxic kidogo. Like at least ana kutickle roho.
Ndio lazima kuwe toxic.
Define toxic. Define toxic.
Kuna vitu tutulie.
But hata uexplain mademu amjuangi kitu mnataka.
Yo, gota hapo.
Si eti hatujui, si tunajua kitu tunataka.
Gota hapo bana. Hiyo ni clock.
Juu utapata huyo pia alafu
Ni nyeti maybe I'm get like
Ah.
atatuget.
kitu tunataka. Huwezi kuwa pia unataka mtu soft eti ako just there.
Okay. Acha kugeneralize. Wewe unataka nini?
Gonga tena ingine.
Wewe unataka?
Mi sitafuti mtu, niko na mtu and
Oh.
Like wewe mtu uko
Futa hiyo umegonga.
niko na chenye napata ninataka, and what I need,
nayo.
Uko nayo? Anakaaje?
Okay, before mpate ulikuwa unatafuta nini na maana?
yes, in a man, my ideal man,
Mimi ngata wewe mwenye uko nayo si wa dini.
yes.
Hey bro, gonga tena.
Sijasema si my ideal man,
Gonga tena.
Sawa.
my already is mine. So my ideal man, just be a man. And being a
Okay.
Sasa hizo ndo tunauliza.
man mean being the head,
Yeah.
Hey, pause, pause, pause.
showing the way. Ni nini?
Being the head.
Pause, pause, pause. Tuendelee.
The head of the relationship.
Hiyo si ni normal. Oh, sawa.
Oh, play, play.
Ah, unadhani ni head gani?
I'm just high, I'm sorry. I'm just high.
Yeah, you're just yeah, leading the relationship. And akuwa na, I don't need to ask for stuffs from a man.
Hata hurumi unaumua msee.
Ati babe, you know, nataka kufanya stuff. No.
Unafaa kuwa na staff yako.
Mi nafaa, we bana, sifai kuwa na stuff yangu kama ni stuff unafaa unipe.
Unajua mimi hujanijibu. Wewe huyu mtu wako ulikuwa unatafuta nini na maana? Like tuambie.
Mtu wangu sijui ametokea wapi, lakini ni yeye nilikuwa natafuta.
Okay, hizo qualities, hizo vitu.
Bana, si tuambie tu specs ya man, man.
Juu mimi sijaelewa hata vitu mademu wanataka.
Tuambie tu like, oh, okay.
Ideal man, just be a man. Be gentle when it's time to be gentle. Be hard when it's time to be.
Be rough.
I know.
Okay.
Be hard hiyo, yeah.
Like,
Tumeshampata by the way, nimempata.
Mimi nakupata, mimi nakuget.
Nimempata. Oh, ni mafans ndio hawajakupata. Maybe kwa mafans.
wao pia watafute hardness. Hardness ina depend unatafuta gani. But for me, if it's time to be
So wewe unapenda hardness like mwanaume yako?
ako stiff msee. Like, if it's a no, it's a no. If it's a yes, it's a yes.
Yeah.
Like, ana make decisions venye inafaa. Nikimwambia babe, maybe nataka kwenda hivi na hivi, naambia hapana, leo uendi. And that's all. He doesn't need to shinda hapana, unaenda kina nani kufanya nini?
You want someone who's authoritative, yani.
Kidogo anikazie. Yes, who is a leader?
Okay.
Who is
Yeah.
But mimi naona na mkipatanga huyu msee ako protective pia.
I'm getting you, I'm getting your point.
Nataka ule msee anakuachilia.
Oh.
Like mademu hawajuangi kitu.
Who ulijua?
Hiyo nani gonga tena. Wewe ni ukweli.
Hamjuangi tu kitu mnataka.
Mngesema nikuje na beshte yangu tukue tuna clock na
As in, okay, do you know?
Zi, hata yeye hajui kitu anataka.
Sorry. But gonga tena.
yeye. Yo.
Like siko ubaya, like ni ile tu.
But then, ladies never know what they want, and ladies never know how to love.
Imagine hizo
They only know how to be
Yo, me I know
unaona
loyal.
how to love. Ask my man.
They only know how to be loyal, not to love.
hatuwezi uliza so
Loyalty umeenda. We kwani ni mwanamke? How do you know that?
Precisely. No, I've taken my time, man. I've done my research and everything.
Oh, take it from me.
but unajua nini? Hata upate huo msi unataka.
Basi.
Loyalty, hata unaweza kosa, but ladies know how to love. Mtu anaweza kupenda like
From my own POV, from where I'm standing, I feel like ladies don't know how to love. They don't know actually what love is. They only know my phone is ringing. They only know.
Tupa hizo takataka nini?
They only know how to. They only know how to be loyal. So if you don't know how to be loyal, then you're not loving. That is the only way you can be loved. As in, unaona nini?
yo
Let me tell you a secret about men. Na wanaume mnaweza nipinga ama mnaweza niunga kama ugali.
hapo kwa comment section.
Sasa so mniunge ya ugali. So nasema tusikie.
Waloya hakuna tu unaweza sema bila ugali ndani.
I know.
Yaani hey.
Situlie nimalize itaenda. So nilikuwa na imeenda.
Wewe sema. Ah.
Nilikuwa na akili ya bata. Anyway, I was saying that men, you see with men, men are like alphas.
Yeah.
They are alphas kwa pack. Unaona? As in wherever two men, two plus men are, tunafeel ni kama competition. Tuna argue, tuko like in constant fight. So inakwanga to prove, especially penye kuna dem tena, especially kuna dem, tutafeel ni kama tunataka tu fight, huyu dem ajue nani ni G kwa si wawili.
Kila msee anataka akue juu, akue
So we are like two alphas and alphas can't be in the same pack, more than one.
Mimi na disagree. Unaona?
Unaelewa?
Na disagree.
So what happens is a woman, the only way anaweza prove that yeye anakupenda ni by yeye kubaki tu na wewe na akuone kama the only alpha.
Objection.
Unaona? But the moment she fails to be loyal, she fails to know how to love.
Objection.
You get? So the only way she shows that she's loyal, or she shows that she's in love or she loves you is by being loyal. So they don't know how to love. They know how to, or they should be loyal.
If I can cut you short.
Okay.
Mi hiyo perspective yako ni sawa.
I am long though. Yeah. I'm joking. I'm joking. Pass, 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 pass.
Bad joke, bad joke.
Yeah.
Perspective yako iko sawa juu wewe ni wewe na wewe ni mwanaume. For me, as a woman, already,
Sasa tu bonge tusikize hiyo point yake. Tutampasha.
Unajua, no, mtapasha mjinga.
niko na points.
Ndio.
Point yako ya eti the only thing a woman can offer eti as a sign of love ni
Si mniweke pombe.
Behind the scene tutawachia hii nini.
loyalty is a lie. Woman offers so many things for love.
Oh. Oh.
Especially kama yuko loyal, ata offer everything else apart from loyalty. Na atakuwa anazi offer for the sake of love. So hajakupea loyalty, but he's giving you everything else, gift stuff, what you might need from a woman.
Ametoka umbabas.
Bana we kama uligonga na mbaba, acha kuleta mauchungu.
But
Yeah, like kuwa
like
But si eti kusema eti the only thing that women can offer ni loyalty.
tu logic kwa nini point ya msee.
Loyalty is the key. Kama loyalty is the key of your relationship. So hiyo ni basic. And hiyo, oh, you don't have to offer loyalty. Loyalty, if it's not loyalty, it's not relationship.
Ungesema tu ni wewe. Juu wewe generalize ati mademu wote. Juu si umesikia huyu msee
hey bro,
Mbona pia una
ana complain.
bro leo amekujia, wacheki
generalize
Huyu msee
uboy. Uboy leo amekujia.
mademu wote?
Umekuja na ubaya.
ana complain hiyo mambo na loyalty.
Eh, but demo mse akuje ba. Hiyo maana ako so masculine.
Anasema kama si loyalty, dem ana kitu kingine ya kuoffer.
Like
I'm trying to say
Ndio hiyo, ndio hiyo.
demu wake
loyalty hata haiko
Demo wangu ameingiaje, bro?
hakuwa offer hiyo loyalty.
Oh. I'm not using her as an example. I'm using her as a reference. But again, there are so many nini that I'm picking from experiences. Za wasee, nimeona ni I've taken my time, man.
Wewe tu sikii venye huyu msee ana reason.
No. I'm just reasoning right. Wewe kwani unadhani sasa si eti mimi sasa mazee niko nimechukia madem.
mi hata sijui story za manzi yake. So siwezi
Hujui manzi hujui ex wangu.
Okay.
mgani?
We, hiyo story yenu bana, we kama mnapendana, hiyo story
Nilifanya ujaone hiyo picha huko nyuma.
Ah, sinajifanya, of course.
yenu, we, hiyo story yenu, hiyo ingine mtaongelea inbox. Hiyo story yenu, we kama mnapendana, unapenda huyu msee anakupenda, like kuwa tu loyal. Kama huwezi kuwa loyal, ambia tu msee, mzee, mi
And it is only written. It's only men who can cheat. Tuendelee.
Hiyo ni wewe.
Imeandikwa wapi?
Unajua
It's only men who are allowed to cheat.
Okay.
It is even written.
watu wako different.
Okay, in conclusion, mi nasema loyalty iko kwa list ya vitu za kuoffer.
Men are allowed to cheat.
Loyalty ndio relationship.
Malaya namba uno.
Liars in the building.
Man.
But sasa mi naelewa huyu msee.
Loyalty ndio relationship.
Mi naelewa huyu msee hata reason mbona ametoka. Ukisema hivyo ametoka kwa set.
Juu hayuko loyal maybe.
Sasa alafu unajua unapatanga
Loyalty ndio relationship, you know.
unajua msee yuko loyal, demu wake akimcheat, yeye ndo ana feeling vibaya kuliko hata huyu. Na hajakuwa loyal for all that time.
Eh, walai, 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 walai.
Well, point.
Walai.
Ndio maana hata ametoka set. So guys, huyu msee amefeel sawa. Tuendelee. Okay. Yo mambo na sijui kwa loyal, sijui nini. Okay. Ndio ni poa kuwa na msee. Unacheki? Actually love is a beautiful thing. It's a beautiful thing. Ni poa kuwa na msee. Ni poa kupendana. Hiyo ni kitu iko. Huwezi tuambia ati. Kwanza hawa wasi wanasemanga ati mimi sitaki msee.
Love always wins.
Bana wewe uko tu na issues zako. It's either wewe ni gay ama uko tu na issues zako. Ati mimi sitaki dem. Sitaki. Buda huwezi sasa tuko 2025, huwezi tuambia ati hii level ati wewe hutaki dem. Ati buda mimi napenda tu nikiwa single. Bro, no
Maybe ana process heartbreak.
hawa wasee ndo baadaye unagundua huyu msee kwa gay ama huyu msee ufanye tu kitu kingine tu. It's either hata ni mchawi. Mimi msee anasema tu ati mimi sitaki dem, mimi nini. Huyu msee unajua tu buda wewe najua place huko. Haya.
Maybe hiyo ni
Hiyo aside. Hii mambo na kuwa na msee nini? Mi unajua actually wanasemanga mwanaume ile time utajipata unaingia inbox ya mwanaume mwenzako unamuuliza buda unafanya nini na manzi yangu? Wewe jua tu buda wewe umeanza kuwa fala. Huyu msee umeanza tu kwa mjinga.
Juu tell me why unaingia kwa unaanza kunini alafu saa wengine inafika point ati msee anaanza kuthreaten ati bro we nakuonanga na manzi yangu sana, ati utaona bro umeanza kuwa fala.
Aya. Hiyo ni ufala.
Problem shida ni udemu wako. Udemu wako meaning like hauko kwa mind yake hadi anaweza allow msee amu access.
She's the problem.
Unacheki? Juzi naona ati msee anatisha jamaa. Ati huyu msee, hii story ilikuwa ni msee najua actually. Ati huyu dem alikataa huyu msee akakubali.
Yo guys, right back after the break. But then tulikuwa tunaongea story ya mapenzi. Na eti mtu apende mtu anapenda. Mtu anapenda
Actually the thing is like
Na
ana
usiwahi jipata kwa, nilikuwa najaribu kusema usiwahi jipata kwa inbox ya mwanaume mwenzako. Atunauliza ati wewe unafanya nini na manzi yangu? Shida ni manzi yako.
Walai.
Alafu hiyo sasa, hiyo at least kuna shida sasa, kuna hii shida fulani, kuna hii ni fulani. We umeenda kukatia manzi, manzi amekubamba. Umeenda kukatia manzi. Manzi anakataa vibe zako. Alafu hiyo si mbaya. Sasa una make move, unataka kutafuta msee mwenye huu manzi aliingia box yake, unaweza kutafuta wase ati oh, wewe ndio huu manzi aliingia box yako after kunikataa. Ati sasa unaanza kuthreaten huyu msee. Buda, ukijiwejipata in such a situation, umeanza kuwa fala, umeanza kuwa mjinga, unajaribu kutusho wewe huna kazi ya kufanya, wewe umeanza kwa juu bro bana, si ati wewe pia kuna tu mtu that mwenye God alicreate mwenye anafaa kuwa wako.
No brains.
Na ni valid kukataa vibe ya msee. Vibe ya msee na yangu haingiani. Ni valid.
Eh.
Huyu msee, huyu dema amekataa juu tu vibe haziingiani. Bana, enda utafute mwingine. Hiyo ndio uko na mauchungu. Actually mi ndio siku hate ama sikuongea mbaya, but hakuna siku utaipata msee ako na kazi, anatafuta do ama anatafuta kazi juana, ako busy, ako na vitu na make busy. Kuna siku utaipata msee kaa huyo anatafuta wasee wenyewe dem mwenye alimkataa aliingia box wao. Hakuna. Hii inakuwa tu msee tu ako idle, ako lazy, kijana bongolala.
Eh.
Na mostly inakuwa tu ma students.
Unajua hata ni aje?
Huwezi pata, inakuwa tu ma comrades. Wewe ushaona hata anko yako anatafuta msee juu de alikuwa anataka alimkataa. Ma comrades mwache upuzi bro. Soma,
yangu bana.
Unajua hata ni aje?
tafuta kitu unafanya juu.
Unasikia hata ni aje? Utapata hata demu mwenye anakupenda utapata na make it hard for you.
Yeah.
Eti umreach.
Dema ukataa.
Kama demu anakutaka atakukubali na situation yako na muanze kujua penye mnaanza as a couple.
Yeah. Atakuwekea. Yeah. Atakuwekea easy access. But akikukataa meaning hata uende uwe umse alimwendea. Bana hata ikubali.
Bado atakukataa by the way.
Wewe unaweza okay. Hizi sasa tulize madem. Wewe sasa msee alikukatia ukamkataa. Eh? Then ukaingia box ya msee mwingine. So huu msee ulikataa akuja pige huu msee. Utaingia ule box ya ule msee juu sasa alipiga msee wako. Si haiwezi.
Actually mimi mtu nataka na ni wawili, tuseme for example wawili wananitaka na mmoja apige mwingine. Nitaenda kwa mwenye amepigwa. Me I don't want John Cena in my house.
Okay, the thing is utaenda tu place yenye vibe yako inakubalika.
No John Cena's allowed.
Mtu mwenye vibe yake inakubamba.
Hey.
Buda ukikataliwa, tafuta mwingine. Hii upuzi mnaleta kwa streets ati hey, ati dem alinikataa. Si uchange hata bed sheet.
We, na kama wewe ni boy, kama wewe ni boy.
Maybe alikukataa tu juu ya, yani like tafuta tu kitu ya kufanya. Kwani ukata nani hajai kataliwa?
Like rejection.
Kuna msee vibe yako ina match mwenye God alikuwekea. Mimi na believing kila msee ako na msee. Sasa hii ujinga tuache. Mimi tuko 2025 bro. Bado unakuwa na beef. Ati niko na beef na huyu msee juu huyu dem alikubali na mimi aje. Bro, you are stupid. Tafuta kazi ya kufanya.
Talking of it, I have a real life situation about that. Talking of such, usiki kuna this guy nilikuwa na mdate some years back. Alafu nilikuwa friend with another guy mwenye nilimjua before nianze kudate na huyu.
Yeah.
And ilikuwa like kinda the boy ni rafiki yangu, na sasa tukianza kudate na the other guy, he's like, ah, kuna huyu boy anaitwa hivi, you should not talk to that guy juu alinisnatchia dem yangu the other time. What the hell?
Hiyo pia uko fala.
What the hell, nigga?
Okay.
Like, hufai kunichuzia mabeshte wangu.
Hiyo pia uko fala. Okay. Mi naweza tetea both sides. Okay, point ya kwanza ni Wewe ulikuwa na huyu msee, mlikuwa mabeshte. Then baadaye uka fall in love, si ndio? So huyu msee anakushow uachane na
Kuongea na the other guy.
okay. Makosa ni nyi wote mko na makosa. The moment unaingia kwa relationship na msee, eh?
Yo.
Bro, hakuna kitu unaweza nishow ati kuna friendship ya mwanamke na mwanamume. Ukishaingia kwa msee uko na msee, bana, stop unnecessary friendship.
Ah ah.
Like juu actually si wanaume, mi siwezi kubali ati manzi yangu ako na beshi yake boy.
Yo.
Kitu nilisema tu, when there are two
Bana, kuna game
Yo.
men, it's like an alpha pack.
inachezwa hapa.
You can't have two alphas in the same pack.
Kitu mnafaa kujua.
So men, okay, women only show that they're in love by being loyal. So if you're just loyal to me and you only
Yeah.
And we said that's a lie.
listen to me, or when you just listen to me alone, I
Okay, nikushow kitu. Nikushow kitu.
Maybe.
feel like now I'm
Unajua, I think basi madema hawajuangi ukweli. Unaona si unakuanga na sijui kuna ule bwana anakudanganya ati yeye ni best yako. Ako na ana nini? Yeye ni best yako.
anakutaka.
Okay, hizo ni notion maker kwa akili.
Hakuna mse, hakuna mse.
Anakutaka.
Talking from my perspective, the guy was type of, si ati ilikuwa kazi, but ilikuwa shughuli fulani yenye naweza muita colleague.
Yeah. Yeah.
No way umepata niko nafanya hiyo shughuli bado, and the guy bado tuko the same place na tumekuwa tukiongea, tukicoordinate vile tunafanya hii shughuli, and you come from nowhere, it's the first month into dating, unaniambia ni mcut off.
But kazi inaeleweka. Lakini
Nigga is providing for this relationship, you actually broke.
it's the same way na ati nakwambia ati cut off huyu msee. Bana, wewe unajua vizuri uko na msee, unafaa kutumia akili. Kuna vitu ndio ni biz, hatujakataa.
I promise.
Wewe unafaa kujua kama ni biz, stick to business.
Boundaries.
It was strictly business, but I'm trying to say the guy was so stupid of him to tell me niache kuongea na huyu boy juu ako insecure.
Stick. Hey. Okay, nakushow.
Issue yake ni eti huyu boy ashaimsnatchia dem mwingine, ex wake.
Sasa jua atakusna.
What the hell?
Sasa kuna okay, the thing is wewe kama mwanaume, kama uko na demu mnapendana, acha kuwa na insecurity.
Eh.
Huyu dem akikucheat shida ni yeye, si wewe. Wewe uko sawa. Huyu dem hata kutext maboys wako inbox yake, atachana na demu wangu. Huyu dem anafaa kutumia akili. Mimi niko na msee. Kama ni biz, strictly business. Unafaa kuiacha tu biz.
I appreciate that point.
Juu uko na msee, unaona? So mimi siwezi ati unaanza kuangalia demu wako, huyu demu wako ananina huyu msee. Bana, huyu demu wako anafaa, hiyo ni responsibility yake kujua niko na msee. Kuna kitu inaendelea kati yangu na huyu jamaa mwingine ni cut off. Si ati mimi nakuja naambia huyu msee ati
Eh, lakini kwa relationship like kila mtu akeep tu simu yake.
hiyo tuliongelea tuliongelea
Kila mtu akeep simu yake. I'm emphasizing on that. Mlisema episode, go watch that episode waliongelea, but kila mtu akae na simu yake.
mimi nasema
That is the bottom line.
mimi sema tu
Simu kwa relationship, simu yako ni yako.
Kila mtu na simu yake.
Thank you. I mean, what do you say about that? What's your take?
Yeah,
Mi iko tu sawa, but mi sina shida na hiyo.
Not that you are cheating, not that you are doing anything, but your phone, yo, simu yako ibaki tu yako.
yeah. If you want to trust me, trust me. If you don't want to trust me, now keep checking on my phone. You have to decide.
Yeah.
If it is either we are dating or you are an investigator.
Juu nafaa kutumia akili, niko na wewe, nafaa
You go investigate.
CID.
kutumia akili nifanye the right thing.
Eh.
Mimi ni mtu mkubwa. Si ati unafaa kucheck simu yangu.
Unpopular opinion about dating.
We say,
We cheat tu lakini usishikwe.
hi.
Hiyo nayo hatukubali hiyo.
We cheat me that's okay, that's why it's
That's why it's
Si mimi
unpopular.
unpopular. It's
nasema
It's unpopular, man.
unpopular.
Mi msinipige visu.
lakini mimi naweza bonga bana. The moment unaanza kucheat msee, it means kuna kitu una lack.
Wewe cheat tu usishikwe.
Let me tell you
Kuna
Si ni
something.
kitu una lack.
sawa?
You see, with men, we don't find it funny if ladies cheat on us.
Kama una lack kitu, kama una we bana, kama una lack kitu kwa relationship, si uachilie tu msee.
We cheat. Hapana, we cheat tu lakini usishikwe. Same case, two-way traffic.
Na nimerealize basi mademu ndio cheat sana.
Eh.
Mademu cheat sana.
Both men, both female. We cheat bora usishikwe, but relationship make sure unapendwa na mtu.
Sasa okay.
Hata kama ni chocha.
Okay, mbona ujidanganye uko kwa relationship na bado unataka kucheat?
No, una cheat. Sielewi maneno.
Si utoke tu kwe.
That's what relationship is.
Tujue tu nani uko malaya. Like tujue tu huu dem ananga msee, but yeye ni malaya. Like tujue tu huu dem anataka tu msee.
Kai. Hii ni freestyle.
Msee anapiga, msee anafika bei.
We.
Bora unafika bei unaenda nayo, ananga msee.
Bana.
Ah,
Like
Hey, hey, hey.
kucheat.
jitokeze bro, kuwa real. Mi ubonga kuwa real.
Be you. If you're a malaya, be a malaya.
Unaongea kawe ni saint. Yo,
I'm not,
Yeah,
kama
mi si saint.
man. You're a sinner as well.
nione nyuma ya tent.
Nasema tu, mi sipendi ati dem. Unajua the moment unaingia kwa relationship, eh?
Kwa malaya.
Kila msee huweka plan zake. Anajua tu, eh.
Man,
So huwezi niambia uko relationship na bado
man, I loved alafu I
The
unataka kucheat.
lost.
fact that relationship, okay, the memes, not me, not anybody said, but relationship kila mtu anasema ni kudanganyana.
Hiyo inakuwa quote za mademu wengine tu, like yeye alipata mzee akamvunja.
Like, make yours clean. Si za madem.
Sasa naamini tu kila kitu ni hivyo. Sasa anakuja na nini hizo quotes zingine za hasira. Ati hao ndo mademu wanafanyanga, unapata demu alikuwa tu sawa, but anasikia venye mademu wenzake wanasema ati relationship ni watu wajinga, si relationship ni watu wanakaa aje.
Si madem, hata maboy.
Bro,
It's true.
hiyo tunajuanga, mi najua malaya venye, mi najuanga, mi niko kuna reasoning msee akianza najua tu wewe si wa huku, wewe ni wa huku.
No reason. Ah,
Maybe we
Si ujitoke.
unaniua, unaniua.
uko unajua tunakupea hiyo respect ya you are maybe further beyond in terms of years.
Unajua?
But what we are saying from my age gap ni that
Okay. Bana, like amua tu kitu moja.
dating is just for us. Dating is just a small thing yenye mnafaa mweke kwa roho na muelewane na terms zenu. All that comes with dating, you should either take it, na kama ikubambi wachana na mtu.
Si msee. Si ndio maana nasema amua kitu moja. Bana, kwa una date ama achana na dating, kwa street. Like ama wewe like si kwetu kitu moja, like it's either una date ama wewe uko kwa street. Msee wa kufika bei huko anafika. Like jitokeze useme bana mimi naye ni wa streets.
Okay.
Kama unafika bei unafika.
Can I give my 2 cents?
Bei ni hivi.
Can I give my 2 cents kwa history yote?
Una quote price. Kuna msee anaweza fika.
By the way.
Si unatuambia wewe uko na msee, umeka msee, alafu ukiwa huko kwa streets pia unataka kuwa kwa streets.
My
Kwa place moja bana.
manze, stick to a place
Huwezi kuwa na vitu mbili.
Let's hear from Lati.
I back you. No, okay. I don't even have something important to say. But now here's what I feel. Here's my sense about that. Unaona when it comes to mapenzi, as I said, mapenzi manze, mapenzi haiko kwa wasichana. Wasichana is only about being loyal. So the moment you decide to fail not to be loyal, you fail not to be loved or to love someone.
Yo.
And then number two, I don't know. I tend to speak less about love because I've seen so much na naogopa pia ni wasichana. Mimi generally naogopa tu mademu.
Like msee ajue tu kitu anataka, like kwa side moja.
Na ni mbaya though. Mimi naogopa wasichana. By the way, madem, manze, wavulana husikia uchungu mkicheat.
Huwezi
Story. Mimi nililia na bado mimi hulia.
Yeah. So like jua tu kitu unafaa.
Okay.
Kulia is constant.
Okay, make people wajue kitu wewe ni wa wapi. Si ati msee anakuja na vibes za
Me,
You need to give a nigga time. Give a nigga time.
relationship na kumbe we in your mind unajua mimi ni wa streets.
Let the nigga invest in himself.
the only problem comes in when kama mimi ile relationship yenye ilini harden, yenye ilinipea ile heartbreak ya 19.
Give the nigga time.
Ilini harden like mpaka niliambia mamangu. What I'm saying is that nilikuwa nimeinvest kwa hiyo relationship with all the qualities that you are saying, but it turned out kuwa the victim because I got cheated on with a neighbor next door.
Hiyo ndio si nilikuwa na kushow ile day.
So I make sense kuwa loyal.
Sasa nilikuwa na kushow the moment unataka kuingia kwa relationship nyingine, make
Lie, lie. Pole.
I invested.
sure unajua wewe unaenda kwa relationship nyingine ukiwa na ile mentality ya huko penye umetoka.
Kwani juu hivyo ndo huenda.
So that's the reason mbona unapata pure person umetoka kwa wewe ulikutendwa vibaya. So unapata msee mzuri unataka nini vitu ulifanyiwa.
Actually, I got a point for that. The moment unapata mtu mpoa na you are not ready for that, now you are the bad person in the relationship. Huyo mtu ni time yake ya karma yake kukupata ile heartbreak nilipata nikiwa 19.
Simwache. Hakuna. Amwambie bana mimi na siko hapa for hii.
Mi ndo karma yake.
Azi, mi siwezi, mi like mi sipendi like msee ana waste ya msee mwingine time.
Yo.
Bro, unajua vizuri mimi na ni wa streets, but nimekaa kwa huyu msee mwenye anataka kitu serious. Ambia huyu msee mi wewe bro, mi niko hivi na hivi. Mi niko hii side nyingine, mi siko kwa kitu serious.
Ubaya.
Wewe unapata msee innocent, vitu ulifanyiwa unataka kufanyia huyu msee. Wewe ndio sasa mbaya, shida ni wewe, shida si msee.
Long story short, Tricky anasema please heal fast before you go to the next.
Heal fast bana.
Heal fast so that usipeleke uchungu yako ya the last to the next. And then everyone is not the same.
That makes sense.
Yeah, my ex, she did me dirty, but doesn't mean that every lady is the same. They won't all do me dirty.
Yes.
But at the same time, pia women. But now to conclude, to shout out. Oh, we want to add. Okay, add.
To add on that, hiyo ya relationship ni eti no. Siwezi kuwa nasahau kitu.
Yeah, madawa ni mbaya. Madawa, my guys, msitumie madawa before muoge kwanza.
Mimi nasema tu nilisema tumia kitu unaweza control, shika kitu unaweza control.
To shout out tutoke mazee. Shout out tutoke.
Shika kitu unaweza control.
Shout out tutoke. Man U, oh, by the way, Man U inacheza leo na Man City.
Shika.
Mimi ni wa Man U.
Walai, nakubaia
Mimi
Shout out.
kishada. We, huyu wa Man U.
GGMU always.
najua reason mbona amesema hivyo.
Ndio hiyo sasa Manchester.
Mimi najua reason mbona amesema hivyo.
Jua ni wa Arsenal, jua ni wa Arsenal.
Tunaweza endelea. Tunaweza endelea.
Arsenal.
Tuna big up.
Na wasio wanunuliwa majezi, wanunuliwa haya, sasa tuendelee.
Yeah. We bana, niliwaambia msisahau Kama uko na boy na wewe ni dem, please buy your boyfriend a jersey.
Kawe ni dem, usibaie boy jezi.
Na haina haja ubuyie boy wako jezi kaa kwa top 11, kaa kwa first 11 akae kwanza kwa bench.
Na kama ana mechi.
Yeah. Hey.
Kwani madeta kwani mi pia mnapatanga si waje tu mse day one. Mwambie tu wewe una mechi, mimi nakuacha. Sasa hiyo ndo unapata dema kuna mauchungu ati alidate mzee ana mechi. We, si ungeacha huyu mzee day one.
Alani, we mbona mademu mnatumia story ya mkiachana?
Yeah.
Hiyo hata ananga game. As in, you know the first line mademu kwa nao wakiachana.
Kama hauna ni hauna.
Na time mlikuwa pamoja alikuwa naye hadi bana mwache
Kai.
Una
upuzi.
Hiyo time yote akiwa kwa game, akiwa mna date.
compromise. You guys don't get that.
Ndo
Unakwanga like, huyu mtu wangu ana mechi but she does this and this and this, I can compromise.
it means most of you amkwangi real.
Oh.
Ame mse ukweli.
Hauna mechi na ndo unaniboo kwa hii nyumba.
That is the point of dating. But then maybe love.
Ai.
Okay, nimekumbuka ile point yangu. The worst thing with love is that you realize you've been wasting your time after imeisha. Huwezi jua una waste time yako ikuwa talking stage, iko
Uko ndani.
Hiyo na hakuna.
after.
Sasa we mlipata na huyu msee.
So that's why we keep repeating the same mistake, because we only learn after it's end.
Sasa mlipata na huyu msee na unajua vizuri ana mechi na mnaendelea, huwezi mshow.
Don't do this.
Ah, hiyo naye hapana.
Ndio unangoja baadaye mshaachana.
Okay, kama mtu ana mechi for real.
Unaanza kumwambia ukweli kwa huyo bwana game.
Basi sasa mbona umdanganya ati babe uko sawa nini?
Anyway, sawa. Shout out to God.
Alafu ukishachana ndo unaanza kupara ati we
Shout out to my favorite grandma.
Wewe usikae kwenye ukweli game poa.
mkwe real bana.
We shout out to your grandma.
Na mnasahau nyi madem pia kuna madem wako weak kwa mechi. Unajua mnadhani ati mechi ni kwa both, mechi na cut both sides bro.
Bro, you my game.
Unaweza kuwa bana wewe umeiva na mtu ako weak. Hadi mkianza mechi hadi anakubo.
Okay, let's conclude. Sex is an art.
Mimi najua.
Sex is an art.
Mimi najua. Na kila msee anafaa kuwa
You gotta know how to.
Go be an artist.
fiti.
So you do you you gotta know how to sing.
Both umesahau. Umesahau both genders.
Yeah, it applies.
So no, that's why.
It applies always.
So yeah, shout out to my grandma. She's the favorite person that I have alive, and I'm doing this for her.
Shout out to her grandma.
Anyway, subscribe, follow, like,
Wape handle zako.
Share, repost.
comment, complain, report hapo kwa
Wape handle zako.
What?
Freestyle Podcast.
Repost.
Na pia you can follow this fine she kwa Instagram at Call Me Dina, TikTok, WhatsApp, kila mahali. Call Me Dina always and forever. That one girl.
Kuna vibe by the way.
Boom.
Yeah. We out, man. So 13 tumefunga tumetoka. Oh, nasemaje? We simuishie oya. Wewe vipi?
We, Tricky Elvo Media presenting Freestyle Podcast episode 13.
Asanteni mafresha wa Must. Subscribe mafresha, yeni yenu.
We are out. We are out.
Boom.
Subscribe na musome kwa bidii, maana ni kupie.
We are done with this shit, man.
Peace.
Wewe vitu na play.
Peace.